Nataka niweze kugusia vitu ambavyo najua kwa namna moja nyingine vitakuchokonoa ndani yako kuweza kukufanya uwaze kwa nini huyu mtumishi ameniambia. Nataka nitangulie kwa kusema sijaja mahala hapa kukutukana, sijaja mahala hapa kukubeza, sijaja mahala hapa kukukasirisha. Lengo Mungu kunileta mahala hapa ni kuambia ukweli ukapate kujirekebisha maisha yako. Nianze kwa kuzungumza. Leo hii ndugu zangu, tunachukulia jambo linaloitwa kushiriki tendo la ndoa nje ya ndoa ni kitu cha kawaida. Lugha ya Kiswahili tunasema uzinzi. Hapa nikizungumza sitaki kumhukumu yoyote, lakini tuna desturi ya kwamba tuko radhi kumchukua dada. Kwa vijana wenzangu ambao tuko mahala hapa, unasema huyu ndio mke wangu, hujamtolea posa, hujaenda nyumbani kwao, hujajitambulisha nyumbani kwao, hawakujui. Unampigia simu njoo geto, unampigia simu njoo geto fulani, unamwambia njoo kwa mwanangu fulani, niko fulani hapa, tuko huru. Unategemea yale ambayo unayafanya katika lile tendo, uko huru. Vijana wenzangu mnanisikia, nazungumza na nyinyi pia. Ndugu zangu, haiwezekani nikwambie, nikuelekeze. Dada, mama, huyo kijana ama huyo baba anayekuita ambaye si mume wako, si yule aliyekuja nyumbani akajitambulisha akatoa posa kwa ajili yako. Kitendo cha wewe kuchukua miguu yako kufika mahala pale ambako unasema mtaenda kujiburudisha, mbele za Mungu ni tendo ambalo litaenda kukufanya wewe uhukumiwe, ushindwe kuingia katika uzima wa milele. Lakini leo hii unajua inakuwaje? Tunachukulia kawaida kiasi kwamba hata ninapohubiri muda huu unaweza kuwa ndani yako unasema mjinga huyu anaongea nini huyu? Huyu anazungumza kitu gani? Huyu anahubiri mambo gani hapa? Sikia nikwambie ndugu yangu, kama hujaoa, kama hujaolewa na wewe una desturi ya kutoka kukutana na huyo dada, huyo kaka, huyo baba, huyo mama, nataka nikwambie kitu kimoja, sio mimi. Utakaposimama mbele za Mungu aliye hai siku ile, nakwambia kitu kimoja, siku ile utasema, baba, nilikuwa nakwenda kanisani mimi, msikitini nilikuwa na swali, kanzu ndefu, baibui nduri. Mungu atakwambia mimi sikujui, kwa sababu matendo yako hayafanani na neno la Mungu linavyopaswa kuwa. Nikawa nawahubiria na kuambia vijana wenzangu na wakina mama pia. Unajua, katika kitu ambacho leo hii kimekuwa ni desturi ya kawaida kwa wengi mno, ni kitu kinachoitwa uzazi wa mpango. Nataka nizungumze na wakina mama na wakina dada wote, kitu kinachoitwa uzazi wa mpango. Unisikilize vizuri. Hapa ninazungumzia vidonge, ninazungumzia vijiti, ninazungumzia vyote ambavyo unatumia katika lengo la kuzuia ile mbegu isipate kumea. Mama, vijana wenzangu, mkienda kule klabu sijui naita downtown, ukienda samaki samaki, ukienda chooni kule kuna vispoti ambavyo wamewekewa viboksi vya mipira ambayo unatumia kule, unaitwa uzazi wa mpango. Nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, wamama wote, wadada wote, vijana wote mnaotumia mipira ile, nataka niwaambie, huenda unachukulia wewe uko sahihi, lakini Biblia inakukataa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi katika sura kama sijakosea 12 ama 13, inasema usimpe mtoto wako Moleki. Usimpe mtoto wako Moleki. Moleki ni nani? Moleki ni nguvu za giza, nguvu ovu. Kana kwamba sasa unapoitoa ile mbegu na kuweka katika ule mpira, kama mwanaume, ndugu zangu mnaosikia, mbele za Mungu, sio mimi binadamu kama wewe, mbele za Mungu atakuhukumu, atakwambia kwa sababu ulitumia ule mpira, baba pole, huna uwezo kuingia katika ufalme wake. Mama, yani siku hizi hichi kitu kimekuwa ndo kama desturi ya kuwafanya mabinti wazidi kufanya mambo ya ajabu, wamama wazidi kufanya mambo ya ajabu. Mama yangu wewe, dada yangu wewe, umeenda kujitumbukizia kijiti kwenye mkono wako, umetumbukiza kijiti kwenye paja lako, sijui unategemea ya kwamba kwa kufanya hivyo basi uko salama. Nisikilize, sijaje kukutukana laidi, nataka nikwambie unapaswa kubadilika katika hiyo tabia, kutumia uzazi wa mpango, hivyo vidonge vyote, hiyo vijiti vyote, kila kitu, haijalishi kila kitu unachokiona wewe uzazi wa mpango nje ya kalenda kwako mama, kitakupelekea ukapate kushindwa kuingia katika ule uzima milele unatazamia kuingia. Biblia inasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao. Unajua, kwa mfano, Kila mmoja mahala hapa tulikuwa katika mazingira haya. Mimi na imani ya kwamba kila mmoja ana dini. Kila mmoja ana dini. Ukimfuata wewe vipi? Ah, ndugu yangu mimi ni Mkristo. Ah, mimi hapa ni Muislamu. Sikia nikwambie. Hizi habari za kusalimiana mtaani, Bwana Yesu asifiwe. Hizi habari za kusema asalamu alaykum huku tunaendelea na uzinzi na uchawi mtupu, ndugu yangu ni sawa na bure. Kazi bure. Biblia nimekusomea inasema tutahukumiwa kwa matendo yetu, si maneno yetu, katika lengo yetu ya kumburudisha fulani. Chukulie mfano, sinichukue vibaya ndugu yangu. Na kijana mwenzangu hapa kavaa kibagarashia, kavaa bagarashia, right? Sasa iko hivi, kuvaa bagarashia si kitu. Kuvaa bagarashia si kitu. Ndipo na mtumishi hapa kapiga kitambaa chake super na nini koti lake la juu vizuri kabisa. Kuvaa hivi si kitu. Mama wewe, dada wewe, kujitanda baibui, kujiwekea, kujifunika, tunasema sijui unasemaje kujifunika vile kama ninja ile unabakisha macho peke yake. Ndugu yangu, si kitu. Unaweza kujifunika hivyo ukavaa hivyo, lakini kama unajihusisha na kitu kinachoitwa uzinzi, uchawi, ulozi, matusi, uongo, hayo yote yatakusababisha wewe ushindwe kuingia katika ule uzima milele mbinguni unakopaswa kuingia. Nizungumze juu ya kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wanapata shida kukizungumzia. Mtumishi wa Mungu, fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Wasije wakasema mtumishi huyu anaongea ongea na porojo porojo tu mdomoni. Wakorintho wa kwanza sura ya 10, tutasoma mstari ule wa 20, tutaanza mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 21. Inasema, sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamuwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamuwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na meza ya mashetani. Nini maana andiko hilo? Hatupaswi kushirikiana katika meza ya Bwana na meza ya mashetani. Huwezi kunywa kwenye kikombe cha Bwana na kikombe cha shetani. Ngoja tuache ndugu zetu wapite kwanza. Sasa ndugu zangu, nataka nikueleweshe katika namna moja. Sikia. Huenda una simu ya mkononi, nisikilize. Huenda una simu ya mkononi. Nataka nikwambie, hiyo simu yako ya mkononi inaweza ikawa chanzo mojawapo cha kukufanya wewe usipate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Unaweza kusema, vipi mtumishi anaongea vitu gani? Sikia nikwambie, haiwezekani unasema wewe mcha Mungu, unasema mimi ni mtakatifu, mbinguni ninaingia. Haiwezekani unasema wewe mcha Mungu huku simu yako ina nyimbo zinazoitwa za singeli. Yaani wewe mcha Mungu unategemea mbinguni uingie, simu yako ina nyimbo kamati ya chini, mwanamke tikisa chura, sijui oh, sijui kalia chupa, sijui twende kwa mpalange, alafu unasema asalamu alaikum, eti Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, Mungu aliye mbinguni hadhihakiwi. Mungu aliye mbinguni afanyaje? Hadhihakiwi. Usitegemee leo hii wewe uko biza na akina Diamond Jeje, sijui mnaimba, mko na akina Nandi hani sijui. Sikiliza nikwambie, Mungu hachangamani na uchafu. Mungu hachangamani na giza. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja akaniuliza swali, akasema, mtumishi, hivi inawezekana mtu akawa na roho wa Mungu ndani yake alafu pia akawa na pepo ndani yake? Nikamwambia haiwezekani. Nikampa mfano mmoja, nikamwambia chukulia taa. Chukulia taa. Ikifika usiku ile taa ukibofya ile switch kuiwasha, ukifanya pap, lile giza lote linaondoka. Hakuna mahali ambapo patakuwa na giza. Ukizima taa pap, hakuna chochote kitakachoonekana. Kwa sababu gani? Kuna giza mahala pale. Sikia nikueleweshe. Hizi habari za kusikiliza taarabu, sijui kidole kimoja juu, hizi habari za kusikiliza kina Joh Makini, mnasikiliza kina Jio nani? Jinako sijui wakina Harmonize sijui Konde Boy ya Msingo. Sikia niwaambie, kama utofuta hizo nyimbo, kama utofuta hizo nyimbo, na kuambia ukweli, siku ile utasimama mbele za Mungu utashangaa. Unasema hivi nyimbo ya Zuchu ndio inasababisha mimi nishinde kuingia mbinguni? Hivi nyimbo ya Nandy na hivi? Hebu fikiria, hebu ngoja niwaulize swali. Video zao ambazo mnaziangalia, mimi sina muda. Mimi si kana kwamba ni kipofu, ninaonaga. Napanda magari, ninasafiri huku na kule, ninaona kwenye ma TV vitu mnavyoviangalia. Nasikiliza manyimbo yale ambayo mnaangalia. Unakuta dada Kavaa kibikini anakuchezea pale ndendende, na wewe mwenyewe uko mwanaume mzima umeganda pale, da say cheki hips ile, da mwanangu cheki nani ile, da mwangalia wewe sasa yule dada kaumbika kabisa. Unakaa unasema Bwana Yesu asifiwe, asalamu alaykum mdomoni mwako. Sikia nikwambie, Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Nataka nizungumze juu ya kitu ambacho watu wengi watanichukulia kana kwamba ninazungumza kama vile unafiki. Katika Biblia kuna andiko linasema usinyoe denge. Mtumishi, nimekosea, nimepatia. Usinyoe denge, sivyo eh? Sasa niwaulize swali vijana wenzangu na baba na mama, denge mnajua ni kitu gani? Denge, denge. Sasa niwatafsirie kwa kina. Ndugu yangu, Biblia inasema usinyoe denge. Denge ni hii hapa. Msinichukue kwa ubaya, kwa ndugu zangu ambao mpo mahala hapa mshanyoa. Mimi sijaja kuwatukana, nimekuja kuwaelekeza mjibadilishe. Denge ni kunyoa huku pembeni chwap na kunyoa huku pembeni pap, unaacha kibagalashia cha nywele hapa juu. Hicho kibagalashia cha nywele hapa juu ambako umechimba huko pembeni na huko pembeni.